Eneo la ujenzi, taarifa inaleta matumaini kwamba kufikia tarehe 22 mwezi huu wa 7 maeneo yote muhimu yatakuwa yamekamilika, na kwa kuwa ujenzi wa hapa ni ujenzi endelevu, muhimu kwa sasa ni kukamilisha mnara ili kuruhusu shughuli za tarehe 27, tarehe 25 ziweze kutendeka. Muhimu sasa tuongeze kasi ya ujenzi, tuongeze muda wa ujenzi mchana na usiku, ili shughuli nyingine zote ziende vizuri, na tunataka eneo hili liwe smart vile ambavyo itavutia kuendesha shughuli, kwa sababu tukijenga sasa hatutakuwa na mpango wa kubomoa na kujenga tena upya. Kwa hiyo tuweke vitu vya viwango, tuweke kwa ubora, iweze kuvutia. Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, pamoja na afisa wetu ambaye anasimamia ujenzi wa eneo hili la Mtumba, wakati wote anatakiwa kuwa hapa kuhakikisha kwamba taratibu zote zinaendelea vizuri, mkandarasi anakwenda anatimiza shughuli yake bila kukwama, na uzuri tumeshamlipa fedha kwa 100%. Kwa hiyo sasa tunataka tuone kasi ya ujenzi ikiendelea, na tunaiamini Suma JKT kwa sababu ni kampuni endelea ambayo pia imefanya kazi nyingi, ina uzoefu mkubwa, lakini pia hata ujenzi wa usiku na mchana nao ameuzoea. Kwa hiyo mkuu wa JKT, hili ni jukumu ambalo tunataka tulione likikamilika kwa wakati. Kwa hiyo nitamke kwamba nimeridhika na maandalizi kuanzia eneo la ujenzi na mwenendo wake, lakini pia na upande wa makamanda huku mnaendelea vizuri. Niwatakie kazi njema. Asante sana kwa kunisikiliza.